Vijana wa Kitanzania wameaswa kuungana pasina kujali itikadi ya vyama vyao ili kuweza kuitetea nchi na kuleta maendeleo ya taifa. Hayo yamebainishwa katika mdahalo uliowakusanya vijana wa vyama vya siasa nchini wenye lengo la kutazama mafanikio ya miaka miwili ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alishika madaraka Machi 19, 2021. Mdahalo huo ulifanyika katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza ukiongozwa na mwenyekiti wa vijana wa CCM Taifa Mohamed Ali Mohamed Kawaida. Hii ni News Updates. Nami ni Joseph Isaac.
Mimi nitoe wito, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana mdogo wangu. Kazi kubwa ulioifanya leo kwa kweli imeenda kufungua mwanga. Tunaomba tuungane pamoja, tuitetee nchi yetu na tutetee rais wetu. Mimi niwaambie pale China, leo China kuna chama kimoja kimeongoza nchi ya China, na sasa hivi China tukiongelea miaka ya usoni itakuwa ni nchi nafikiri tajiri kuliko nchi zote duniani. Leo wameingia pale Russia, wamependekeza bana, fedha zote zinazokwenda kwenye uchaguzi wanatupotezea muda, Putin aongoze milele na maisha yaendelee. Tunaye mfalme Mswati. Sasa wakati ufike, kwani tunahitaji uchaguzi kila baada ya miaka 5? Tunahitaji uchaguzi kila baada ya miaka 10? Kama Mama Samia ana afya njema, kumbukumbu ni safi, mambo mazuri anafanya, kwani tukisema tumpe siku akiona yeye amechoka atasema ndugu zanguni, sasa naona nazeeka kama Queen Elizabeth, kuna shida gani? Tatizo mambo yabadilike tu. Tunataka katiba mpya kwa sababu kama chama tawala kimeshinda na wabunge 200, katiba mpya impe nguvu rais ya kuteua wabunge wa upinzani 20. Tunateua. Lakini mambo ya kubadilisha katiba, tunataka katiba mpya. Alafu sasa tu ukiuliza moja, tupunguze nguvu ya rais wewe. Leo tubadilishe Biblia kwa sababu tupunguze nguvu ya Mungu. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, utakapokuwa unaandaa mdahalo yako, na mimi kwa sababu bado naonekana ni UVCCM, naomba nipate mwaliko, niwe nakuja tunaeleza haya.
Mimi binafsi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini nilihitaji tuwe serious kidogo kama vijana, tuweke uvyama pembeni. Leo ni siku ya mama ya kuonyesha miaka miwili ambayo kitu ambacho amefanya kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunasema yapo mengi, kama watu wamezungumzia umeme, madini, wamezungumzia ishu mbalimbali za michezo, lakini bado tuna ugonjwa mkubwa sana wa tatizo la ajira kwa vijana. Ili tukubaliane bila kuweka uchama. Tukae sasa kama vijana, tuache UCCM, tuache NCCR Mageuzi, tuache Chadema, tuache USP. Tuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana. Hili tumekuwa tukisikia, sio kwa upande wa CCM, sio kwa upande wa NCCR, kila mahali ukifika vijana wanalia. Kwa hiyo mimi kwa wazo langu sasa, juzi wakati nimeitwa Global niliulizwa inakuwaje tatizo la ajira. Nikasema kama tuna serikali inaweza kuwekeza zaidi ya bilioni 500 na point kadhaa kwa ajili ya kuwasomesha wanafunzi kwenda kusoma alafu bado waje wakae nyumbani, inamaanisha tunapoteza hela nyingi sana kwenye serikali. Simaanishi wasitoe, lakini kama imewezekana hivyo, tunashindwaje kama vijana tuungane kwa pamoja bila kujali itikadi za vyama, tuje na wazo zuri la mradi mkubwa wa kuweza kuwasaidia vijana kutokana na tatizo hili, wawe wamesoma au hawajasoma, waende wakawe productivity ya nchi kwa vitendo. Kwa kama serikali inaweza kuweka bilioni 500 point kadhaa, basi tumshauri rais bila kujali kwamba mimi ni CCM, nikimwambia no, hapa tunazungumza issue za vijana. Yeye rais wakati ameenda kule Bawacha aliwaambia wanawake tuungane bila kujali itikadi zao, tuzungumzie masuala ya wanawake. Na sisi leo tumebahatika hapa tuna vyama vinne, viongozi wa vyama vinne. Kwa hiyo tunaweza kuja na ajenda au project kubwa ambayo tutaishawishi serikali kwamba bwana, sisi waliosoma na ambao hawajasoma tuhakikishe Mheshimiwa Rais ukituwekezea kwenye hili tutafanikiwa na tutakuwa ni vijana ambao tunachangia pato kubwa la taifa. Asante sana.
Kabla sijaenda kwenye mada ambayo nimepewa niongelee na moderator, na naamini muda wangu ni mfupi sana.
Siongei kwa kuitetea CCM au kwa maana yoyote ile kukandamiza chama rafiki, ila swala la ajira naomba wote kama vijana tutambue ni changamoto ya kitaifa. I mean, ni changamoto ya dunia, sio changamoto ya kitaifa tu kwamba Tanzania. Lakini sambamba na hilo, kuonyesha kwamba sisi kama Tanzania ama jemedali wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapambana nalo, amejitahidi kuhakikisha vijana wa kada zote wanazingatiwa. Nikisema kada zote, ninamaanisha vijana ambao wanahitaji ajira, atajitahidi kuajiri kwa kadri ya bajeti inavyoruhusu. Vijana ambao wao wanataka kuwekeza katika biashara, amejitahidi. Mikopo sio tu katika halmashauri, ambao ndio mikopo mingi ambayo tumekuwa tunaizungumzia. Mikopo inatoka halmashauri, mikopo inatoka Wizara ya Vijana, mikopo inatoka Wizara ya Kilimo, mikopo inatoka Wizara ya Sayansi, mikopo inatoka Wizara ya Elimu, na hata wasanii sasa hivi wanapewa mikopo. Ukiachia hivyo, na pia ukiachia hii program ya BBT ambayo labda imekuwa maarufu au labda haijanufaisha vijana wengi, naomba niwakumbushe ni programu endelevu, sio kwamba imeanza inaishia hapo, ni programu endelevu, itaendelea kuweka vijana wengine ndani.
Haya mnayoyaona ndio yamekuwa maisha yangu kwa sasa, na nyinyi ni mashahidi. Hata mkinitumia message saa 8 za usiku na wajibuni, kweli si kweli? Zile asilimia zenu 94 ndio zimenifanya niwe hivi. Usiku kwangu mimi umekuwa mchana na mchana kwangu mimi umekuwa mchana. Lakini lengo kubwa ni kitu gani? Kupitia kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo mlionikabidhi na maadhimio ya mkutano mkuu wa 10 wa Umoja wa Vijana nihakikishe yanatimia. Lakini niwakumbusheni pia viongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaamini kupitia nyinyi, na anachokiamini kwamba nyinyi au sisi ndio tutakaokuwa nambari moja ya vijana wote Tanzania, tutakaowaunganisha vijana wote Tanzania.
Kipekee nichukue nafasi hii kumpongeza kwanza kabisa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya, maana nikisema nianze kutaja leo hatutamaliza, maana amefanya mambo mengi, iwe kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu na kadhalika. Nimpongeze sana kwa sekta ya afya, amejitahidi kutoa fedha nyingi ambazo naweza kusema kwa upande wetu sisi kama mkoa wa Shinyanga tumenufaika kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu kwenye nafasi mbalimbali kama kata na sehemu mbalimbali kulikuwa kuna upungufu wa vituo vya afya, vifaa tiba pamoja na madawa ya kutumia watu. Lakini kwa asilimia kubwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kwa ukubwa.
Mambo kadhaa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye sekta ya elimu, la kwanza kubwa lilikuwa ni kwenye swala la mikopo na ruzuku ya elimu ya juu, ambapo alifanya mambo makubwa matatu. Alipoingia tu aliondoa kitu kinaitwa retention fee ambacho kilikuwa ni 6%. Hichi kilipelekea mikopo kuwa hailipiki, kana kwamba kila ulipokuwa unalipia ulikuwa unakatwa tena 6% ambayo inabakizwa. Na kwa miaka yote kilio cha wasomi ambao walikuwa wamenufaika na mikopo ya elimu ya juu kilikuwa ni hapa, kwa sababu ilipelekea mikopo kuwa ni ya kudumu. Yaani ulikuwa ukishaingia kwenye mkopo wa elimu ya juu, ina maana ilikuwa ni changamoto kuja kuulipa. Kwa hiyo ni swala la kwanza, kuondoa retention fee ya 6%. Lakini swala la pili alilofanya, nikimrekebisha kidogo dadangu Mary, sasa hivi hatuko tena kwenye mikopo kwa B570. Mheshimiwa Rais amefika B640. Tunaweza tukampigia makofi kwenye hilo. Aliingia akiikuta mikopo ya juu ilikuwa ni kwenye 400, B400 na kitu, lakini sasa hivi amefika B670. Na zamani tulikuwa tuna duru au mnaita bachi, lakini imefika mahali kwa mwaka huu hata tulikuwa hatuelewi ni bachi ngapi, kwa sababu nilihesabu nikafika mahali nikachoka. Alikuwa anatoa tu, anatoa tu.
Ni kwanza kabla sijaenda nilikuwa nazungumza na mwenyekiti, nikaona tushauri, maanake ni jambo ambalo nilikuwa sijui. Mara nyingi mimi niko Twitter, lakini nimeona vijana wa CCM uwezo wao wa kuweza kujenga na kutetea yale ambayo yanafanyika na serikali. Mimi nawapongeza sana, mnayo material na data ambazo mimi nilikuwa amazing, nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuweza, kwa sababu msije mkategemea sisi opposition kuweza kusifia, japokuwa tunajua yapo mengi.
Ikuwe na mjadala Dar es Salaam, manake miaka miwili bado inaendelea. Mwenyekiti, nimeona kwa faida ya mjadala nimekuomba, na dada yangu yuko pale, vijana 10 10 kutoka vyama memba wa TCD wa 15 waweze kushiriki kwenye mjadala na tutalisimamia hilo mwenyekiti. Swali ulioniuliza, tumefaidika nini kutoka 2021 mpaka sasa hivi kama CUF? Moja, tarehe 18 wakati rais anaapishwa, alipomaliza kuapishwa alihutubia taifa, na hotuba yake aliandika kwenye pepa yake ambayo moderator ulitaja yenye peji takriban 4 kama sijakosea, ambayo zina misingi ambayo ameiforward kwamba hii ndio vision yake kwa miaka yake 5. Tumefaidika nini? Umeniuliza kuhusu mgogoro. Tulitoka kwenye mgogoro 2016 mpaka 2019. Sisi hatujafanya siasa yoyote. 2020 tunaingia kwenye uchaguzi kwa asili ya wanachama na memba kule Zanzibar, tukashinda viti vitatu. Lakini faida ambayo tuliipata ni resilience, reconciliation na rebuilding ya mama, mission yake ya kujenga nchi yenye umoja wa kitaifa, kuhuisha misingi ya demokrasia. Na nilishiriki mara ya kwanza kwenye mkutano wa TCD Dodoma kwa viongozi, na rais alikuwepo, na yale aliyozungumza ndiyo alienda kuzaa kikosi kazi. Sisi CUF tumefaidika. Sasa hivi hata mikutano ya hadhara inafanyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ruhusu sasa vijana, mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti wa mikoa warudi katika mikoa husika, tuanze kufanya research. Kitu gani kinapatikana Arusha hakiko Mbeya? Kitu gani kinapatikana Mbeya hakiko Kagera? Kitu gani kinapatikana Kagera hakiko Mwanza? Tuanzie hapa. Hizi 4% za vijana, 4% za kina mama, 2% za walemavu, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatusaidia, lakini nyingi zinapigwa. Tuseme ukweli, tutasema kweli daima. Vikundi vingi vinatengenezwa hewa, havipo. Nasema ukweli kwa sababu mwenyekiti wa CCM. Vikundi vingi vinatengenezwa hewa. Watu wanakaa wachache wanatengeneza vikundi. Ukivifuatilia vikundi unaambiwa kiliundwa kikapata milioni 30, watu wake wako wapi? Hawajulikani walipo, waliunda wakapata fedha wakaondoka.